100% Ibrahim Ambokile, chuma cha Mjerumani. Tunaweza kusema Simba Sports Club tayari wamefuzu makundi.
Of course kwa asilimia 98,
98 unaacha mbili.
98 Simba ishafuzu hatua ya makundi. Wale Nsingizini watafungwa vibaya sana. Amini ninachokuambia. Yaani Nsingizini ifunge Simba. Haiwezekani. 4-0 hapa haiwezekani. Au Simba amerogwa.
Mechi unatarajia kuona nini zaidi? Labda kuona Pantev akifanya nini zaidi?
Of course ni namna ambavyo kocha anaendelea kuimpose mambo yake kwa wachezaji, lakini naamini kabisa kwamba sio mechi ya kumsumbua sana Pantev kwa ubora kikosi cha Simba alichokuwa nacho kwa hivi sasa na mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye. Kumbuka mpinzani ambaye wanakwenda kukutana naye bado ana makosa mengi ya kujilinda na kutengeneza nafasi na kuzitumia, ambacho nimekiona mimi wale Nsingizini Hotspurs wana changamoto ya kujilinda, ya kutengeneza nafasi au kutengeneza nafasi na kuzitumia, wana changamoto hiyo. Sasa ukiangalia Simba kulingana na mpinzani ambaye anakutana naye ni kwamba Simba katika maeneo haya yote hawana cha kupoteza. Umenipata vizuri? Simba hata ifungwe mbili imeenda. Umenipata vizuri? Ifungwe goli moja imekwenda. Kwa unaona kabisa kwamba wale Nsingizini kazini kwa kuna kazi nzito, watafungwa tena itakaa zaidi ya tatu.
Unapata nafasi labda unawashauri nini Nsingizini kwa sasa kwenye mchezo wa marudiano, maana wanakuja kama kukamilisha ratiba.
Yeah, of course, na ukiangalia mechi ya kuitazama weekend hii ziko mbili. Na sio kwa bahati mbaya, kwa sababu Simba ishafuzu 90% mpaka hivi sasa. Si ndio? Labda itokee Simba irogwe. Azam FC sawa, ina 80%. Yaani ni uhakika kufuzu. Mechi za kuzitazama ni wale Flambeau na Singida Black Stars, Young Africans na Silver Strike. Why? Mechi ya Flambeau na Singida timu hizi zimekwenda sare ya kufungana 1-1. Mechi ya Yanga na Silver Strike, Yanga imefungwa. Walipata vizuri. Kwa mechi yenye pressure zaidi ni mbili. Tayari timu mbili ambazo zishajihakikishia licha kuwa tu ni lini zinakwenda tu makundi kukamilisha kikanuni kucheza mechi. Lakini mechi ambazo ni za moto ni Singida na mechi ya Yanga. Ndizo ambazo zina hisia kubwa kwa sababu kuna mawili. Je, Yanga hii itavuka? Kwa sababu cha kwanza ishafungwa. Unaelewa vizuri? Singida hii kwa mara ya kwanza je, itakwenda hatua ya makundi? Lakini kwa Azam hata kwenda hatua ya makundi, lakini mpinzani ambaye anakutana naye Azam FC yuko hoi bin Taban ICU. Mpinzani ambaye anakutana naye Simba yuko chaka la pumulia mashine. Nsingizini haiwezi kuifunga Simba. Haiwezi, haiwezi. Yaani haiwezi, hata weke kina Chasambi wacheze pale haiwezi kuifunga. Uhakika kwa Simba.
Neno la mwisho unawaambiaje sasa wadau wa soka?
Nadhani kikubwa ni kuondoa mfanano wa mambo mengine ambayo hayana msingi. Wanipata vizuri. Mfano leo ukiangalia, nakumbuka katika nominees za CAF. Nominees za CAF Yanga imeipiga kepu Simba. Kwa maana kwamba Yanga alikuwa na maeneo mengi ambayo anawania. Kocha, timu bora, golikipa, mchezaji. Walipata vizuri? Walikuwa na maeneo mengi. Na ukitaka uthibitishe Yanga ile ambayo ilifika fainali haikubahatisha kuwa na wale wachezaji. Mpaka leo hii mshambuliaji hatari zaidi barani Afrika ndani aitokea Yanga Africa, Fiston Kalala Mayele. Boko yuko wapi? Anakuuliza wewe MK14. Maana yake nini? Yanga kufika fainali pale walikuwa na watu sahihi. Sometimes ulikuwa unaona Marumo mpeche mpeche, shehe liko limayele pale ndani linasumbua. Hakuna striker nchi sasa hivi, hata Samatta mwenyewe yamfikia Mayele. Samatta yule ndio nakuelekeza, kwa sababu Fiston Kalala Mayele kaanza kukichafua hapa. Mashehe wamemuimba, wachungaji wamemuimba na wametetema. Wanipata vizuri? Mwamba kaenda ligi ya kwanza barani Afrika, kawa top scorer. She katoka Young African top scorer, kaenda ligi ya kwanza Afrika top scorer, na top scorer ligi ya mabingwa Afrika, na anakupasua nje ndani.
Juzi kawapasua Berkane.
She hatari, ndio mchezaji ambaye kwa hivi sasa Al Hilal ya Saudi wanamtaka. Kwa nini? Quality aliyokuwa nayo. Hawajamuona Mugalu. Au unacheka nini sasa? Wacheka nini? Ndio nakueleza kwa maana yake Young Africans kwenye nominees za CAF wameipiga kepu za kutosha KO Simba. Kwa ukiniambia wachezaji wakubwa, wewe sikiliza wewe acha uongo. Sikiliza wewe.
Hao wenzako walikuwa wanashindana mpaka goli bora Yanga nao. Kwa zile tuzo zile. Zilikuwa ziko tuzo 5.
Kwa tafsiri yako nini chuma cha Mjerumani? Ni kwamba Simba amecheza fainali kwa kubahatisha, ndio maana nominees ni klabu na Shomari Kapombe,
Kwa 100%. Simba finali msimu uliopita kombe la shirikisho ilikuwa ni fluke. Ndio kweli. Kwa sababu mechi ya nusu finali tunaomba dua mechi ishe, goli moja ambalo tumelipata la mchongo Zanzibar. Ndio kweli.
Stellenbosch.
Yes. Lakini angalia wenzako. Ulikuwa unaikashifu Yanga inacheza timu mbovu kulingana na ubora wa Yanga msimu ule. Walipata vizuri. Mwamuzi anaenda kuuliza, aenda kuangalia VAR, anarudi anamuuliza mtu ambaye hajaangalia, wewe ulisikia wapi?
Kwa chuma cha Mjerumani unge appreciate pia, ungemuona Ahoua yumo, ungemuona labda Ateba yumo
Sasa huyu anaingia kafanya nini na wewe? Anaingia kafanya nini? Maana Yanga inaingia finali, Mayele na goli 8. Kama sokota 7 mtanikumbusha. Imefunga magoli mengi home and away mpaka finali. Kwa sababu Yanga finali haikufungwa. Ilikuwa ni sare 2-2. Wewe finali miguu ya bajaji. Uongo kweli? Ah, uongo kweli. Mama mnakataa mpaka ukweli. Finali ya Yanga na Usma, finali ya Simba na Berkane. Ipi finali ambayo timu ilifungwa? Unaelewa vizuri?
ya Simba.
Nazungumza ule uhalisia. Kwa hiyo nominees za Yanga zilikuwa ziko nyingi. Walipata vizuri eh? Tofauti na Simba. Kwani ni uongo? Nimekutajia hapa. Yanga sifika finali, Simba simfika finali. Nominees za Simba ngapi, za Yanga ngapi? Maana ukibisha utakuwa mwenda wazimu, nitakupeleka chama dispensary. Ndio uhalisia, nitajie ziko ngapi? Za Yanga ziko ngapi? Maana walikuwa na quality kubwa kuliko hawa.
Nominees za Simba mbili.
Si unaelewa? Golikipa bora alikuwepo Djigui Diarra. Uongo kweli? Kamara yupo hapa. Mwataka tuchambue moja baada ya jingine. Hakuna favoritism hapa, ni science. Science imenyoka hivi. Mimi naongea tu ule uhalisia sasa. Maana najaribu kukuletea hiki unachokisema wewe na wenzako kifanya hicho hicho. Je, utofauti wake ni upi? Ndio najaribu kutofautisha hapa. Si ulifika finali? Si umefungwa? Usi kafika finali? Hakuchukua kikombe? Nominees huku ngapi na huku ngapi? Huku 2, uweza kuona huku 5. Maana yake ni alikuwa bora kuliko wewe. Na ndio maana hakuchukua kombe kikanuni. Wewe hujachukua kombe baada ya kugongwa. Asalamu alaykum.
Eh bwana, huyo ni chuma cha nyingine.
Au lingine?
Chuma cha Mjerumani. Hivyo ndivyo ambavyo tumemaliza naye siku ya leo, na umesikia vingi sana ambavyo amezungumza. Sisi tukiwa wawili hapa, wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia comment yako hapo chini kwa vizuri kabisa, lakini pia unaweza kutufollow kupitia social networks zetu nyingine kwenye Instagram, Facebook pamoja na TikTok kwa jina la JR Mtita TV. Lakini nitoe shukrani za dhati sana kwa wadhamini wetu ambao ni Brand Hotel kutoka pale Kisasa mkoa wa Dodoma, ambapo wanakukaribisha unapofika Dodoma pale kuweza kupata huduma nzuri kabisa ya accommodation, lakini pia utapata, nikimaanisha malazi, lakini pia utapata chakula kizuri, African food pamoja na international food. Wana swimming pool kubwa kabisa. Weekend wanakuwa na pool party. Kwa hiyo wanakukaribisha sana pale kwa ajili ya kuweza kuenjoy weekend, wewe, ndugu, jamaa, marafiki, familia yako, uzuri wa Dodoma. Lakini pia wana kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano. Wanapatikana mtaa nyumba 300 Kisasa. Kama unatokea Dar es Salaam, unafika maeneo ya Kisasa, kuna shule moja inaitwa Martin Luther King, mkono wa kushoto pale ni njia ambayo inaelekea Brand Hotel. Lakini kama unatokea Dodoma unakuja na njia ya Morogoro, ni mkono wa kulia ndio upande ambao unapatikana Brand Hotel. Tembelea Instagram page yao kwa ajili ya kuweza kujionea mambo mazuri @brand_hotel, inakuwa ni vizuri kabisa. Lakini pia J&R Mtita Unisex Saloon watupa udhamini mnene kabisa, ambapo wanakukaribisha katika matawi yao leo uweze kupata huduma bora sana. Na weekend ndio inaanza leo, ni Friday. Unaweza ukaanza wiki ijayo kwa mpendezo wako mzuri kabisa. Lakini tunafahamu weekend hii kuna michezo ya CAF Champions League, basi unaweza ukapata muonekano mzuri then ukaibuka pale kwa Mkapa. Kwa hiyo unapatikana Buguruni Rozana pale mkabala na kuteza polisi, lakini pia unapatikana Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Temeke Sudani pia wapo pale kona ya kwenda Tandika. Pia wanapatikana Mikwambe Maliasili pale Kigamboni na Kibada Shule Kigamboni. Halafu wana tawi jipya ambalo linapatikana pale Big Shangwe. Tawi jipya linapatikana Tuangoma kwa Sako. Nimezoea tawi la Big Shangwe. Big Shangwe imehamia Tuangoma kwa Sako pale. Yes, kuna huduma nyingi sana ambazo zinapatikana pale. Unisex, huduma za kiume pia na huduma za kike. Kwa hiyo unakaribishwa sana, tembelea Instagram page yao @officialjrmtita_unisex, @officialjrmtita_unisex. And kwenye Facebook ni J&R Mtita Unisex Saloon, inakuwa vizuri kabisa.
Naitwa Abu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu Stanley ambaye anahakikisha picha imekuwa vizuri kabisa, nikiwa na chuma cha Mjerumani mmoja tu, Ibrahim Ambokile.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.